Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui, the queen of online media, and today we are super excited as the team. With us we have the one and only Eko Dyda. Tunataka tupige story kidogo na and he has something for you guys. It's a big reveal. Maybe kuna wenye mnajua, wengine hamjui, lakini wacha tumuallow atupatie a good intro of what he has for us. Karibu sana Eko.
Karibuni sana honorable ladies and gentlemen, kama kawa the ghetto president addressing the ghetto nation. Na on 31st tunapiga shughuli mwecheche, the biggest, acha niseme ni landmark ya the Kenyan industry, elevation from day one. 2026 ni year of prosperity na ni year of manifestation. That's why tunapiga the biggest event in January. Watu wamezoeanga big events zinafanyikanga December, November, October.
November.
Si tunaianzishia na mwecheche 2026 as an indication that this year expect kuomoka. Kau kuomomoka hizo year zingine jo, hii ndio mwaka kuomoka. Pasi alisema the year of manifestation.
Manifestation.
Pesa kichele festation. Na tunaiweka kwa shembe teng, kichembe tele fembe testation.
Ala.
Alo.
So what is the event all about kwa watu ambao hawajui?
Ni album launch. Sijaifanya album launch all those years, so unaweza imagine hizo mabanga zote za 20 something years. Finally tunafanya album launch na ni series ya hizo ngoma zote, that's why inaitwa Pastor kwa Hoodie. So though iko na theme song inaitwa Pastor kwa Hoodie, which ilitoka last year 2024, but sasa ni basically a summary of my ministry. Nimekuwa pasi kwa streets hizo years zote. Ukinotice ngoma zangu zimekuwa zikiongelesha ule chali yako Zabe, ule chali yako Baesa, ule ako Bukla, ule
Na, sijui inamaanisha nini? Bukla ni nini?
Pole jo, nimesahau. Subtitles muhimu kwa hii shughuli. Club ule chali yako klabu, ule mresh ako kwa situation yani ajui leo atakula nini, atalala kidale ama unajua huyo ndo tunaongelesha ule msi ajui maisha yake inaanzia wapi ishi wapi. Hiyo ndio ministry yangu kutoka day one. Now for that reason tumeweka album launch na inaitwa Pastor kwa Hoodie. Basically iko na meanings mbili: pastor kwa street, anaongelesha street, na bado ni pastor na hood. Nguo zake hizo nguo zake si za pasi wa kawaida. This is not your normal pastor. Huyu ni ule pastor mwingine.
So, kwenye
kwenye mabling, kwenye mateams. Lakini bado tunajua the King of Kings. Tunaongea about the same thing, packaging ni different, but message ni same.
Okay. So hiyo siku watu wakifika wana expect, and of course it's a big day for you and for For the industry as well, because Eko Dyda kuna muda umeenda ukapotea kidogo and now you are back, and I know mafans wako wana expect a lot from you.
And a big day for the industry. Yeah, watu expect wonders kwa sababu wenyewe kusema kweli, in terms of lines, hata nyinyi mnajua zetu ni mingi kuliko zile za wamama wamefua. Ma lines ni mingi kuliko ule mwenye ameshuka. Ma lines ni mingi kuliko za zebra. I'm the only zebra in the industry. If you know, you know, we always come with the lines. So unaweza imagine zebra behind an album. Wanga very nyonde, very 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 bad. Zebra ni jamu. Zebra ni nini?
Moja.
Zebra ni moja. Kanairo. Kwa industry yote zebra ni jamu kwa hii jungle ya industry. And mu expect ma punchlines like never before. Mirista ni ngori. Testing hizi zingine tumekuwa tukifanya tu mic check, mic check, 1 2 testing, hizo madoba mmeona. Hiyo siku tuna launch zote and then expect wasee wengi sana, tunaleta the whole industry. Actually hii ni statement ya it's the whole industry pamoja, from runners akina Omanyala, athletes wanakam, footballers wanakam, basketballers, swimmers, governor, government, content creators wote, dancers wote,
Ma content creator wote. Hata ikiwezekana Ruto ndani ni content creator.
Halo. Halo. The whole industry na come. Basically tume invite the whole entertainment industry. Watu uko fulani, wala watu wajui hiyo siku watajua, watawajua. Tuko na wala wasi walitu inspire, wala wasi walikuwa way ahead of us. Sisi hata kabla tuanze kuimba tujue hata kuimba nini, wanakam. Akina Nameless, akina Daddy Owen, akina Moji, Eric Omondi anakam. Tuko na comedy, yani tuko na kila kitu, akina Tumbili wanakam, akina Shiti.
Yani it's the whole entertainment industry. Akina Jabidi ukuje ushikanishe na akina Red Sun nani, yani actually akina Timeless Noel.
Yani.
You can imagine. Yani list ni Mbogi Genje, yani akina Khaligraph wanakam, yani ni akina
Whole industry. Yes.
Mbogi yote
YY. We ule msio wote nafikiria kwa kichwa juu anakam hiyo siku.
watakuwa
Red carpet itakuwa mwecheche.
Kabisa.
mbaya, wanga very bad, hawezi elewa.
Wanga very nyonde. Hello.
Halo,
Sawa sawa. So tuko na naona maboys wako hapa. At least wacha watusalimie kidogo pia watuambie how do they feel seeing you doing so well in this industry. Tell us your name.
Well, I feel my name's Unblessed, and I feel kind of cool about Dad. He's really a good dad, and he's really caring and amazing that even me myself, I know I'm coming for the 31st. And there's going to be a lot of people. You can get your tickets, madfan.com, or you can dial, what was the number?
Star 672 star 67 hash.
Yeah. And also you can, no, regular is 1,000, VIP 2,500, and VVIP is 5K. So you can come to the show and enjoy. You'll see more stuff, more about Ben. We'll have more about me and Keep. Everything will be happening that 31st. Y'all should come. It's going to be real fun.
What do you love about your dad?
He's a super dad, Gen Z super dad.
acha kushika kichwa hivyo.
That's what I really think about him.
Hello.
I know even soon he'll become like the Gen Beta, obviously.
Oh, wow.
Yeah, he just goes with the generations, and he's a loving father, you know? And that's one thing I can say.
Okay.
Yeah.
Let's hear from, just move here close.
Last one.
Yeah.
Hi guys, it's Keep It Real. This show is gonna be lit. You know how we do it. Skra, pa, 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 top shotter. It's gonna be cool. You don't want to miss this fun because it's gonna be lit. This pastor in a hoodie is gonna be there and it's gonna be lit.
Zinanipita zote.
We're gonna be performing. It's gonna be cool.
Oh, hey.
Ekodyda, funza watoto Kiswahili.
Hola, hola,
Ekodyda,
Okay.
hola.
funza watoto Kiswahili jamani. Sielewi.
Let's say your name.
Uelewi?
Sielewi.
Goda inampita.
Sielewi wala.
Hello.
Hakuna hata mwenye anajua Kiswahili jamani. Okay, just introduce yourself then tell us more about something about your dad.
My name is Ben. Yeah, and the event at 31st is going to take place at Christ Embassy at Purple Towers, there around Nyayo. Yeah.
Yeah, Christ Embassy.
You're happy about it?
Yeah.
Okay.
He's excited. Actually, we're going to be telling them the definition of your name, right?
Yeah.
Yeah, everyone, I'm introducing to my last born son called Ben.
This is the last one.
Yeah, this is the last born and it's the tallest.
And he's tall, he's the tallest.
Yeah, the Bible says the latter shall be the greater. The latter glory shall be greater than the former glory. So, and the last shall be first. So amewapita na height from last to first. And we'll be also unveiling his super talent yenye watu wajui. That day he'll be performing and showing people what he's been doing chini ya maji and why we hid him.
Okay. Yeah.
Ndio tuwa surprise hiyo siku. It's a good day, yani ni ile day Ben will be launching his career too officially.
Okay.
And from then atakuwa anapiga mashughuli huku hapa kule hii country.
Okay.
Yeah.
And before we hear from Godha, wacha tupate swali kidogo.
Okay, probably to the last one, you can just come close here.
He's not the last. This is the last
Is the
Yes, you,
born. You're the second born, the first born,
Yeah, the firstborn.
my bad.
or the first born.
Yeah.
Yep.
Okay.
How do you feel your dad always takes you guys through his journey? What is the big thing that you're learning from him?
He's a king and he's a goat, and we're just gonna have to put that legacy up. So you know how he's treating us, we're gonna treat our kids better. When he comes with a Lamborghini, we're gonna come with a Lamborghini.
Hey.
And that's it.
Mm-hmm.
I'm gonna
You come. We still have questions for you. Come, come.
Hey.
The last question. The other day you were at Obinna.
Hiyo waje ni
Yeah.
How did you feel your videos going viral? People talking about it.
Lamborghini.
It was amazing. Even the shopkeeper knows me, so
Growing up, do you want to be an artist as your dad? You want to?
yeah, I'm actually coming up with an album soon, so yeah, it's gonna be lit.
Oh, so you have songs already?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Amazing.
All right.
All right. All the best.
Good. See you guys. Meet you at the show, 31st.
See you.
Hey, jamani.
Location Christ Embassy at Purple Tower,
Nisomee tu hapa Kenya.
Soma huku Kenya.
Nyayo Stadium. See ya.
Okay, Godha, so
Nisomee hapa Kenya.
Kenya.
unasema nini?
Hey, mimi hata limenyoa. Ndio labda likuwe la akili. Hey, Ekodyda.
Unasema akili ni nywele.
Piga hadi ukatoa kofia.
Kwani hao wazee wanameza kizungu?
Anaweza kizungu.
Ha?
Wageto ni wanoma.
Wamesomea huku kweli?
Wageto ni wangori.
Ha? Hadi wageto tu.
Huu ni mgeto amesomea tu Korogocho lakini kwa nyumba.
Mungu wangu, mimi siwezi ongea mingi venye mmesikia Ekodyda, lakini msijali na kichwa. Ni kwa neema ya Mungu ndio wananchi wanijue. So mimi nashukuru sana.
Hiyo day 31st najua watu watakuja na watu watafuririka furifuri kama kawa.
Watu wanatoka Western by the way.
Waluya pia wakuwa mthuru. Msikule tu gula uvusuma nende inyeni nende ngokho. Kujeni wote, wacha kushika kichwa. So nawaomba tu watu wote manze. Rada tafadhali, sote nimalize kwanza interview. So naomba tu tafadhali watu wote Kenya mzima, ha? To make sure tumefika pale kwa event to promote our brother.
Event, yeah.
All people anywhere, whether uko Eastlando, uko wapi, everywhere. Pale watu watakuwa wamejaa fururiko ferefiri. Mimi nitakuwa get pale security tight. Juu sura pia unaona tu.
Ya security.
I can do it. So lazima to make sure that hiyo album imekuwa tu sava shavuva kama kawa vulai kama kawa, na tuko na wewe pamoja na tutazidi kusupport.
Exactly.
Wewe ukipata pale una repost, tuna share, mambo inakuwa shava.
Na ina chrome sana by the way.
Lakini
Watu wametoka kila mahali kwa hii country.
Lazima ichrome.
aha.
Yeah.
Godha, huwezi tuambia hujasikia any word kutoka kwa, kuna kitu umesikia? Tuambie kitu umesikia.
Ah, kizungu. Sasa mimi nimesikia Lamborghini peke yake kwa walai mbele ya mamangu Lamborghini ndio nimesikia.
Hiyo tu.
Walai si hizo mtoto anameza kizungu kama maji.
Hizo zingine zimekupita.
No, say hapana. Arudi shule.
Sawa, wacha tumalize na Ekodyda. Maybe your parting shot as you tell people, urudie tena mahali wanabuy tickets.
Yeah.
Yeah. Na utuambie event inaanza saa ngapi?
So parting shot yangu, event inaanza saa 9, venue itakuwa Christ Embassy opposite Purple Tower. Purple Tower iko ukitoka Nyayo Stadium. Hiyo petrol station ya Shell iko hapo kwa roundabout. Ukitoka tu Nyayo Stadium on Mombasa Road, kuna hiyo building ya kwanza refu on your left inaitwa Purple Tower, ama the first turn on your left after Nyayo Stadium, kwa hiyo Shell petrol station. Hapo ndio venue, which is Christ Embassy, ama andika Purple Tower, you'll see our people there. And then inaanza saa 9, entrance ni thao, watu wa VIP ni 2500, VVIP ni 5000, na iko na kila mtu, the whole entertainment industry from comedy, acting, dancing, athletes, sports personalities na the government itself. Yani hiyo siku, yani it's ni kama ni an industry night ama industry day. Kutakuwa na both secular artists na gospel artists, kwa sababu mimi ni pastor kwa hoodie na album inaitwa Pastor kwa Hoodie, na hoodie iko na kila mtu. Hoodie iko na secular, hoodie iko na gospel, hoodie iko na kila mtu. Those secular artists wanakam kuni support. Wala kuna doba za gospel pia watazipiga kama wase uko fulani. Wako na gospel songs wazimu wazimu watazipiga hapo. Khaligraph atapiga zake. Hadi timu yako na gospel kama mjui atapiga yake. Hadi Tumbili yako na yake moja hapo inakuwa kwa ring back tone. Ile tutakupiga hiyo ataipiga huko. And I can't wait to see all of you.
Yeah.
All roads lead to 31st album launch. Na tuko na baddest artist including Mheshimiwa Karibia jo. Kuna huyu master, huyu ni super artist huyu. Karibu jo, karibu jo. Anaitwa Le King.
Daddy, daddy.
Na hiyo siku tuna launch pia part of that song is part of the album. Hiyo chorus inasemanga wakidhani tuko magode, tuko magode. Hey. So pia watakuwa, I'll be also releasing kuna artist nimegrow nao, nimekuwa tukilea chini ya maji.
Yes. Yes.
Same way nimekuwa nikilea watu wangu, and he's part of them, anaitwa Le King, ni super rapper.
Yes.
Industry haikuwa inajua, but sasa if you didn't know, now you know.
Yeah. Yeah.
Sasa una now, au sio? Kutakuwa na mbogi mbaya sana.
Au sio?
Mbogi Genje watakuwa pia ndani ya building.
Okay.
Unaweza imagine kutakuwa na kila mtu from old to new school.
Uko na enough space?
Nakwambia itabaki watu itatengeneza gorofa hapo. Spaces iko. Spaces iko. So unajua whenever there's Ekodyda, iko space.
Yes. Iko space.
Halo.
Alright, unaweza tusalimia tukimaliza.
Oh, ni ajeni. Okay, naitwa Le King and I'm here to support my brother who has always been supporting me through everything that I do. I grew up looking up to him, and when I met him, I really came to realize that easy stuff zinaweza happen.
Yeah.
And we are planning to have the event, which is next weekend. And mi najua itakuwa mbaya. Yeah, mweche.
Mwecheche. Mwecheche. By the way, shika tiko yako kama hujashika mapema.
Yeah.
By the way, mapema ndio best. Hizo tiko venye zinaenda. Grace ya God ni sufficient for sure. Si ati fluke, si jokes. 31st tiko I think zitakuwa kuipata pale kwa gate. Shika tu mapema.
Itakuwa noma.
Shika tu mapema hiyo siku kuje na expressway. Ukije tu ukiingiaga. Pata tiko at madfun.com. Najua ile kizungu ya kijana kidogo inaenda na mbio mbaya, is flying high.
Yes. Yeah.
Mwadfa.
Madfun.com, shika tiko yako hapo ama dial star 672 star 67 hash Ama link iko kwa bio yangu ya Facebook, Instagram na TikTok. Unaweza pata how to buy the tickets.
Okay.
Yeah.
All right, I wish you all the best, Ekodyda, and see you on Saturday.
See you on Saturday.
All right.
Sato tuko on.
Top
Top Shotta.
Sato.
shota.